Mchungaji YOUZE SIMON ni mchungaji kule Siha, katika kanda ile ya Siha, mtaa ule wa Hai. Ninamshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi hii ya kuwepo hapa katika mtaa huu wa Himo. Na hapa katika mtaa huu wa Himo nimekuja kwa sababu ya rale ya vijana ambayo imeandaliwa na mtaa huu. Na nilipopata mwaliko huu, nilibarikiwa kutumia mwaliko huu kuja kujiunga na vijana hawa na kuwaona vijana hawa katika barabara yao ya mafunzo, ikiwa ni rale yao ya kwanza ambayo wamejaribu kuanza kuifanya. Na kwa kweli rale hii kwa namna ambavyo wameipangilia, kwa vile ni ya kwanza kwangu mimi kama Master Guide pia nimegundua na nikaona ya kwamba wamejitahidi katika viwango vya juu. Wamejitahidi katika viwango vya juu ambavyo kwa utendaji wao umekuwa ni mzuri, wamekambika, lakini pia wamekuwa na vipindi mbalimbali, vipindi vya madarasa ya Pathfinder, vipindi vya madarasa ya mabalozi na vijana wakubwa kwa kozi za msingi, na hatimaye tumekuwa na vipindi mbalimbali vya neno la Mungu na historia ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Kwa kweli mahudhurio yamekuwa mahudhurio ambayo ni ya wastani wake, kwa sababu kwa taarifa makanisa karibu yote yamewasilishwa, yamepata wajumbe waliowakilishwa hapa, na hivyo tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa na vijana hawa ambao wamekuwa ni mbaraka kwangu kama mhudumu na mgeni niliyealikwa katika rale hii, na imekuwa ya mvuto kwa kweli, nimefurahia kuwepo hapa. Mwitikio kwa kweli wa wanarale umekuwa ni mzuri sana, kwa sababu wanarale hawa walipokuwa wanaendelea kupata mafunzo wamekuwa na hamasa kubwa sana, wakitamani ya kwamba ni aheri rale hii ingekuwa angalau ya wiki moja, maana kwa siku hizi tatu bado wameziona kwao ni chache kulingana na vipindi vilivyokuwepo, masomo ambayo yamekuwa yakitolewa kwa kweli yamewavuta sana, na wamekiri kubarikiwa, na wanatamani ya kwamba kwa kupitia kwa wachungaji, kwa mchungaji wao wa mtaa, angalau kuwe na pendekezo ya kwamba ikiwezekana mwaka 2022 wawe na rale nzuri, ama kama sio rale basi wawe na kambi nzuri ambalo linaweza kuunganisha mtaa mzima ama kanda hii kwa kufanya kambi la pekee ambalo litakuwa na mfululizo wa vipindi vizuri vya mafunzo kwa wao kufunzwa vizuri na kuandaliwa kama vijana, kama viongozi, lakini kama raia wa uzima wa milele. Kwa kweli kumekuwa na madarasa mbalimbali kama ambavyo nimetangulia kusema ya kwamba kumekuwa na madarasa ya wana Pathfinder, lakini kumekuwa na vipindi vya nishani mbalimbali na kozi mbalimbali. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu maana vijana hawa wameingia madarasa hayo, hususani katika madarasa ya nishani. Vijana wamejifunza nishani mbalimbali zikiwemo ukambikaji, huduma ya kwanza, masimulizi ya Kikristo. Na hata hivyo mchana wa leo, siku ya leo ya Ijumaa, wamekuwa katika mitihani yao ili kuona ya kwamba kupitia kwa maelekezo ya conference yetu ya kwamba wafuzu watakaofuzu basi wataandaliwa kwa ajili ya kupewa vyeti vyao pamoja na nishani zao. Wakati huo wale walimu ambao wamekuwa wakipitia ama Master Guide mafunzoni wakipitia kozi ya msingi ya watafuta njia, nao pia wametamani ya kwamba wangefanya mitihani, lakini basi tumeona kwa vile nayo imekuwa ya muda mfupi, tuwape muda wa kuendelea kujifunza, na huenda mwanzoni kabisa mwa mwaka basi kukawa na mtihani ambao utawasaidia wao kufuzu ama kukamilisha matakwa yote ya kozi ya msingi ya watafuta njia. Ushauri wangu katika kanda hii ya Rombo ambayo inachukua mtaa wa Himo pamoja na Rombo ni huu ya kwamba kitu hiki ni kitu kizuri, na mimi ninashauri ya kwamba vikiwa vinafanyika mara kwa mara vinawajenga vijana wetu kutambua wanaishi katika wakati gani, lakini kuona umuhimu wa wao kuwepo ndani ya kanisa na kuona umuhimu wa wao kuwepo katika vyama vyao kama jinsi ambavyo miongozo inavyoelekeza. Na hivyo ninashauri na kupendekeza ya kwamba ikiwa kuna uwezekano vitu hivi, rale, makambi yawe yanafanyika mara kwa mara, na ikiwezekana kwa hili wamefanya mtaa wa Himo, lakini kwa wakati mwingine wanaweza sasa wakafanya kama kanda kwa kuunganisha mitaa hii miwili na kufanya kitu kilicho kizuri na kikubwa zaidi ambacho kitawasogeza karibu sana vijana kwa ajili ya Kristo na kuwaandaa kama viongozi bora katika kanisa la Mungu kwa wakati tulio nao.
Kwa majina naitwa Rosemary Valence, nimetokea kanisa la Moria. Katika hii rally nimejifunza mengi kuhusiana na masuala ya vijana na jinsi ya kuongoza vijana wa PF, vijana wadogo, adventurer. Na pia tumejifunza kuhusu namna ya kujenga urafiki nao, kusoma tabia zao, kuwa karibu nao ili kuweza kujua changamoto zao, mahitaji yao, na pia kujenga urafiki na wazazi wa wanafunzi unaowafundisha ili kusaidia katika mahusiano ya mwalimu baina ya mwalimu na mwanafunzi, ili kumsaidia mwanafunzi pale anapoenda amekosea au pale ambako anarudi nyuma, kujua changamoto yake ni nini. Natamani kuwa master guide ili kujua namna ya kudeal na watoto kama Pathfinder na Adventure. Nimevutiwa na rally kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kushiriki rally ya mtaa. Kwa hiyo nimepata marafiki mbalimbali wa tofauti. Pia nimefanikiwa kujua watu mbalimbali na namna ya kuishi katika umoja, na pia mafunzo yalikuwa mazuri na nimebarikiwa. Ushauri kwa viongozi wa mtaa katika kuhimiza vijana ili waweze kushiriki kwa wingi katika rally. Pia walimu waweze kusisitiza mahudhurio ya rally, kwa kuwa vijana wengi katika fursa hii tunapaswa kuitumia, kwa sababu hata Bible inasema mtumikie Mungu wakati wa ujana wako. Kwa hiyo kempu kama hizi zitatusaidia katika kujifunza changamoto zetu na pia namna ya kudeal na watu wengine au wadogo zetu hata majumbani.